Wao watakatifu wako
Tamka habari, lakini
tayari
tayari.
wanyonge, wanyonge na mashujaa na wapole, wapole wa kunena wasiwe kunyama.
Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru tena wakati huu tunaposogea mbele zako kutafakari uweza wako, mamlaka yako na ukuu wako, unapowaachilia watumishi wako kuingia shambani baada ya kukaa chini ya malezi na maandalizi haya ya kitaaluma na elimu kwa kipindi Tanzania Assemblies of God kupitia idara ya elimu na vyuo vyetu. Neema yako sasa iwe juu yangu na juu ya kila anayenisikiliza wakati huu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Nikuombe uketi tafadhali. Jamani, haleluya. Amina. Nitangulie kumshukuru Mungu kwanza kwa kupata nafasi hii ya uzima na afya na fursa hii ya kusimama mbele yako kama mgeni rasmi katika mahafali haya katika vyuo vyetu hivi viwili. Mimi ninamshukuru Mungu sana sana sana, maana kama isingekuwa kwa uweza wake na kwa mamlaka yake na kwa ratiba yake, yumkini tusingeliweza kukutana namna hii. Wako wengi walitamani kupata nafasi kama hii, hawakuipata. Kwa hiyo mimi ninakupongeza wewe kwa kuja na kwa kuwepo na kwa wewe uliyefanikiwa kuhitimu siku ya leo. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Naomba nimshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia ninaomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya maongozi madhubuti ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Tunaongozwa na baba yetu Daktari Askofu wetu mkuu Barnabas Weston Mtokambali, ambaye wengi waliotangulia kusema hapa walileta salamu za shukurani kwa ajili ya uponyaji wa kimungu katika maisha yake. Amekuwa na kipindi kirefu cha mapito ya afya na haikuwa jambo rahisi, na Mungu alimtoa huko akamrudisha tena, na akawa ameandaa ibada moja nzuri sana ambayo tulishirikiana naye kumshukuru Mungu kwa miujiza wa uponyaji wake. Ndio maana unaona kuna kitabu kinanadiwa hapa, ameamua kuandika ushuhuda ule ili kila anayetamani kuona matendo makuu ya Mungu kupitia mtumishi huyu wa Mungu basi anaweza kuupata ule ushuhuda kupitia kile kitabu, na sasa kinapatikana kwa shilingi 5,000 tu, na nimeambiwa ziko nakala za kutosha.
5,000 tu ni hapa, kwingine ni
5,000 tu ni hapa.
tena sasa hivi.
Unaona eh? Na mimi hata nilitembelewa na watu fulani pale waliokuwa wameona tukio hilo kwenye mitandao na kwenye vyombo vya mawasiliano, walitamani hata nakala moja sikuwa nayo pale ofisini. Kumbe mnazo nyinyi hapa nyingi tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji ule, na amekuwa akituongoza na ni mdau mkubwa kabisa wa kutamani kuona elimu ya watu hawa wa Mungu ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God na nje ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Maana sisi pia ni sehemu ya makanisa ya Kipentekoste, kwamba tunaweza tukamwona Mungu katika eneo hilo. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Na kwa sababu hiyo ninaomba nikuletee salamu maalum. Mimi niliongea naye jana. Naomba nikuletee salamu maalum kutoka kwa askofu wetu mkuu. Naomba zipokee kwa kupunga mkono namna hii katika jina la Yesu. Lakini pia niwaletee salamu za kipekee kutoka kwa makamu askofu mkuu na mtunza hazina mkuu wa kanisa letu. Makamu askofu mkuu ni Daktari Magnus Muhiche na mtunza hazina mkuu wa kanisa letu ni mchungaji Nimrod Laban Swai, na wote wanawapenda, wanawaombea na wamelitakia tukio hili baraka za kipekee sana. Ninaomba mpokee salamu hizo katika jina la Yesu Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na nisisahau kuwaletea salamu kutoka kwa mke wangu. Alitamani sana, kuna jambo limemtatiza tu, lakini alitamani sana kuwa pamoja nami mahali hapa, na anawaombea, na ninaamini Baraka hizi zitaendelea katika maisha yenu tunapoendelea kusherehekea mahafali haya ya kipekee sana. Haya yamekuwa mahafali ya kipekee kwa sababu ninaona hata idadi ya watu wanaohitimishwa hapa ni idadi inayovunja rekodi ambazo zimewahi kuwepo kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hongereni sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitumie nafasi hii kipekee kuwapongeza wakufunzi wote na wafanyakazi wote walio kwa jitihada zao na kwa umoja wao chini ya idara yetu na mkurugenzi wetu wa idara ya elimu taifa kwa kuweka miundombinu, kwa kusimamia miundombinu ya kielimu na ya kitaasisi kuhakikisha kwamba tunaweza tukatoa product nzuri namna hii kiasi ambacho hata miongoni mwa hao wanaohitimu wameonekana kufaa kubaki kwenye faculties kwa ajili ya kuendeleza lile jukumu ambalo wanalo. Niwapongeze sana walimu na faculty members wote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupongeze na wewe pia ambaye hii safari sio safari ndogo, ni safari ndefu. Inawezekana ulikuwa umeiota kutokea mbali, lakini leo ni maajabu ya kwamba uko ndani ya gauni rasmi na unahitimishwa leo. Mimi ninayo maneno ambayo natamani nikiyazungumza hapa ya kutie hasira. Ninapenda ninapopata nafasi ya kuongea kama mwinjilisti. Mimi ni mwinjilisti lakini pia ni kiongozi. Kwa hiyo napenda ninapoongea, ninatamani mtu anayenisikiliza aondoke amekasirika, sio amecheka. Asikie hasira. Ninapoona mtu amekasirika nasema hii message ilikuwa super. Haleluya. Kwa mimi natamani nikutie hasira unapoondoka mahali hapa, ili unapoinua mguu wako kukanyaga nje ya eneo hili useme shetani ama zako ama zangu, lazima mmoja aondoke. Jamani amina. Jamani amina. Na tuko katika wakati ambao kwa kweli kwa namna tunavyokwenda kumtumikia Mungu ni ama zake ama zangu. Napenda kusikia neno hili likitoka kwenye kinywa chako mhitimu, sema ama zake ama zangu. Sasa mtu anayesema maneno ya namna hiyo hataki kuwa mtu anayependa kujihurumiwa, anayependa kutiatia huruma na kujinungunikia nungunikia. Ni mtu ambaye anasema nikipona jina la Bwana libarikiwe, nikifa pia jina la Bwana libarikiwe. Haya, hii ndio ulikuwa moyo wa Paulo. Kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Speech yangu mimi nimeijenga kutoka katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 37 na ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Na nitajitahidi tu kukomboa muda uwe na amani, wala sitatumia muda mrefu sana. Ezekieli 37 mstari ule wa kwanza mpaka wa 14, neno la Mungu linasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mifupa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenzie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu ya ngozi, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, Tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie wana wa Mungu, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapowafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Katika jina la Yesu nisikie amina. Nataka nizungumze na wewe muhitimu na kila msikilizaji aliyoko mahali hapa na mtazamaji. Najua tunaonekana bila shaka hata kwenye vyombo vya recording. Ninaomba nikuseme na wewe ujumbe unaosema hatua za uamsho katikati ya bonde la mauti. Hatua za uamsho katikati ya bonde la mauti. Leo ni siku ya kuaga chuo. Tutatoa tamko baadaye rasmi la kukufungua kutoka katika sheria za chuo na mazingira yake, ili kukuachilia kuingia duniani huko shambani kwa ajili ya utumishi ulioitiwa katika nafasi mbalimbali kama ulivyoandaliwa. Na fahamu wengine mmefanya mpaka banquet. Nilikuwa nimeambiwa jana hapa palikuwa na banquet la kukata na shoka. Watu wamekula na kunywa na kuna mnyama ameanguka hapa. Ilikuwa ni hatari lakini salama. Haleluya. Lakini nataka niseme kumaliza ni jambo moja. Kumaliza ni jambo moja. Kuna safari mpya na mwanzo mpya wa safari ndefu zaidi, na labda inaweza ikawa ngumu zaidi. Haleluya. Kuna mambo mnatakiwa kwenda kuyaendea, kuna mambo mnatakiwa kwenda kuyafanya, kuna mambo mnatakiwa kwenda kuyakamilisha, kuna mambo mnatakiwa kuprove ya kwamba mmetoka kwenye chungu na mmepikwa na mmeiva. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Na naomba mimi niwatie moyo sana ya kwamba mkawe hivyo kama mlivyoandaliwa na kama inavyotarajiwa. Mhitimu wa chuo cha Biblia hahitimu kwenda kupumzika. Anahitimu kwenda kukutana na watu walio kama mifupa mikavu, wenye maumivu ya namna mbalimbali, waliovunjika moyo, waliokata tamaa na wenye majeraha ya aina mbalimbali, na majeraha mengine ni mabaya, mengine ni ya kimfumo wa kiroho na mengine ni ya kimfumo wa maisha. Watu wengine wasio na Mungu kabisa, waliopoteza mahusiano yao na Mungu, walio kwenye magereza ya aina mbalimbali na aina mbalimbali za uonevu, waliotabiriwa unabii wa uongo na wakauamini. Ni kipindi cha kwenda kuonyesha kile ambacho Mungu amewapa na kikawe msaada kwa watu hao. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Huko nje kuna kila aina ya injili zisizo na matumaini, wenye kuwatuamainisha watu mambo yasiyo na majibu ya kweli, na magonjwa ya kutisha na kila aina ya mateso yaliyoko duniani. Unaiendea kazi ambayo sio kazi rahisi. Unaendea kazi ambayo sio kazi rahisi. Kwa hiyo somo hili la leo linatupeleka kwenye mazingira yanayofanana na hayo. Somo hili linasema au linazungumza juu ya bonde la mauti au bonde la mifupa mikavu kama ilivyoandikwa katika Biblia. Na naomba nitumie nafasi hii kukuwekea angalau sehemu ya maandalizi ya ufahamu ya aina ya kile ambacho utakwenda kukutana nacho mara tu baada ya kutoka hapa. Lile bonde ni bonde la kutisha. Ukijaribu kuangalia namna Ezekiel alivyokuwa analitazama lile bonde, unaweza ukaelewa ya kwamba halikuwa hata na dalili ya matumaini, hata na dalili ya kwamba kuna kitu chema kinaweza kikatokea pale. Lakini nataka nikutie moyo, huendi peke yako, unaenda na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mwenye nguvu zote na uwezo wote na mamlaka yote na kila aina ya vipawa unavyohitaji kuvihitaji katika wakati huu wa saa ngumu sana ya vita ya lala salama. Na shetani akijua ana muda mfupi sana wa kutimiza kichaa chake cha mwisho, kwa sababu ni kama tunacheza fainali na we ni miongoni mwa ile timu iliyochaguliwa kucheza fainali. Mungu akutie nguvu, Mungu akuimarishe, Mungu akufunike kwa nguvu zake kadiri ya moyo wako na utayari wako na kadiri ulivyoandaliwa. Na naomba nikutie moyo, likabili bonde hili kwa kutazamia matokeo yaliyo halisi na matokeo mazuri. Usiogope ukubwa wa bonde wala matisho ya hili bonde. Likabili bonde hili bila kuogopa chochote, maana yatakuwepo mambo yatakayotisha kiroho, kisaikolojia, kijamii, kimaisha, kisiasa na kila namna. Likabili bonde hili ukijua wewe ndio uliye na majibu uliopewa kutoka kwa Bwana, na kwamba hukuandaliwa kwa kubabaisha, umeandaliwa na wakufunzi mahiri, na sisi tunaamini umepikwa, umeiva sawa sawa, haukubabuliwa au kutoka chukuchuku. Likabili bonde hili ukijua haitakuwa rahisi, lakini inawezekana pamoja na Mungu. Sitaki nikutie moyo kwamba it will be easy, it will be okay. Hakutakuwa okay, hakutakuwa rahisi. Likabili bonde hili ukijua wewe ndiye mjumbe wa uamsho wa saa ambayo wewe tu yumkini ndio unaitakiwa kusimama, wakati wengine wamekata tamaa na wakati wengine wameamua kubakia na viwango vya kawaida visivyoweza kumleta Mungu katika viwango wanavyotamani aletwe katikati ya watu. Likabili bonde hili ukijua kushindwa kwa wengine waliojaribu mara kadhaa hakukuwakilishi wewe ambaye unalikabili bonde hili katika saa hii unapotoka chuo cha Biblia ukiwa umeandaliwa kwa kiwango ulichoandaliwa. Likabili bonde hili ukijua tayari tunayo ahadi ya Yesu Kristo mwenyewe kuwa atakuwa pamoja nasi mpaka tumemaliza mechi. Jamani, amina. Na nataka nikupe taarifa mbaya. Shetani anajua kwamba umeandaliwa. Anafahamu ya kwamba unaenda kumkabili. Nataka nisikudanganye. Amejiandaa mkutane eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku ile wakati unaingia chuo alikuwa na taarifa ya kwamba huyu bwana ameenda kunoa panga, na kwa hiyo eti anaenda kunoa ili aje akate shingo yangu. Anafikiri mimi mjinga kwamba sioni, sijui anachokifanya, na msubiri. Kama una mume atasema najua ana mume. Kama una watoto atasema najua ana watoto. Kama una shamba atasema najua mpaka na shamba lake lilipo. Kama una wazazi anasema najua mpaka kijiji wazazi wake wanakotokea. Kama una account anajua najua mpaka kiwango cha fedha alizoweka kwenye benki yake. Kama una maombi anasema najua mpaka nguvu yake ya maombi, nitamkabili. Nataka nikwambie usiogope, pamoja na kwamba ana kiwango fulani cha ufahamu wa hapa na pale. Ana mambo anayafahamu, ana mambo hayajui. Ana kiwango anafahamu, ana kiwango hajui. Na nataka nikwambie hana uwezo wa kukukadiria vile ambavyo unaweza ukamtokea. Anaweza kubahatisha tu, lakini aliye ndani yako ni mkuu kuliko vyote vinavyoweza kukukabili katika ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nizungumze kidogo background ya kitabu ya sura hii. Wakati Ezekieli anaandika kitabu hiki, Waisraeli walikuwa katikati ya aibu kubwa na fedheha kubwa na dhihaka kubwa, kipindi cha mateso, wakiwa katika udhalilishaji na hali ya kukata tamaa. Wengine hata kudiriki ni kipindi ambacho ni kama hiki tulicho nacho ambacho unaweza ukaona hata watu wanadiriki hata kutukana kwa sababu tu wamekata tamaa. Nikawa namsikia mtu mmoja anasema ni Mungu gani huyu kama ana akili sawa sawa anaweza kukaa na joka huko alafu likisha kumshinda lile joka akalitupa kwenye chumba cha watoto. Ni baba gani huyu anaweza kukaa na lijoka akalifuga alafu akisha kulilikisha kumsumbua anaamua kulitupia kwenye chumba cha watoto alafu anawaambia sasa mtapambana. Watu wamekata tamaa, watu wa Mungu. Wanaweza kusema chochote, wanaweza kulopoka chochote, na hatuna sababu ya kuwalaumu kwa nini mmekata tamaa. Ndio maana Mungu amekuita wewe upeleke ujumbe wa matumaini ya kwamba inawezekana kusimama na Mungu na kuishi maisha ya ushindi na kumweka shetani chini ya miguu yetu akipata kibano anachostahili kukipata katika jina la Yesu Kristo. Jamani amina. Jamani amina. Mnaokwenda kukutana nao mbele yenu kwenye lile bonde la maisha, wako katika hali kama za hekalu lililokuwa limebomoka wakati ule.
Kwa sababu kipindi kile wakati Ezekiel anaitwa na Mungu kwenye ujumbe, kipindi hiki cha unabii wake, kulikuwa na mambo yalikuwa yameshasambaratika kabisa ambayo yanaakisi hiyo hali anayoiona kwenye bonde. Hekalu la Yerusalemu lilikuwa liko chini, limebomoka, halipo wakati anatoa unabii huu. Wale mnaoelewa uzito wa alama ya hekalu, unaweza ukaelewa maana yake nini jambo hili. Kilikuwa ni kipindi ambacho kuta za Yerusalemu ziko chini. Wale mnaelewa maana ya kuta katika mji wa Yerusalemu, unaweza ukaelewa maana yake nini wakati Mungu anamuita Ezekiel katika kipindi hicho. Kilikuwa ni kipindi ambacho wageni wanaishi katikati ya nchi yao, wanakula mema ya nchi yao, na wenyeji wa nchi ile walioahidiwa na ahadi za Mungu wanateseka na kuhangaika katika mataifa mengine. Ilikuwa ni kipindi ambacho watu wa Mungu wamekata tamaa, wamejaa hofu na maneno yanayotoka kwenye vinywa vyao na vinywa vya viongozi wao na manabii wao na wafalme wao vilikuwa ni maneno ya kukata tamaa na ya kuvunjika moyo. Hawana majibu ya nyakati ngumu walizokuwa nazo. Katika nyakati kama hizo, Mungu anakuinua wewe. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Naomba ukatumika kana kwamba hakuna mtu mwingine nyuma yako wala atakayekuja baada yako. Katika andiko hili tunashuhudia mambo hayo kama mfano wa hali halisi ya maisha ya watu katika nyakati tulizo nazo. Tunaishi katika nyakati ambazo yako mambo mengi yanaendelea, yanayobomoa jamii, yanayobomoa serikali. Unapoona maandamano ya watu mpaka wanakufa, unaelewa ina tafsiri wakati tulionayo. Unapoona kuna mambo yanaharibika, tunaingia ndani, tunakaa ndani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, kama nungunungu. Hatuwezi kutembea mitaani. Ina tafsiri hali halisi ya wakati tulionayo. Hatuwezi tukaipamba hali hii tulionayo kana kwamba ni salama, ni kawaida, hakuna jambo limetokea, msiwe na maneno mengi. Sisi watu wa rohoni tunaelewa tuko katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Mungu ajiinulia mashujaa wanaweza kusimama kwa ajili ya jina lake na kwa ajili ya kusudi lake. Glory to God, glory to God. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Mambo manne yalitokea kipindi kile. La kwanza, hekalu lilikuwa limebomolewa. Na tunapozungumza hekalu, tunazungumza juu ya mahusiano ya watu hawa na Mungu wao. Kwa lugha nyingine ni alama ya uwepo wa Mungu wao katikati yao. Kwa lugha nyingine tunazungumza habari ya ibada ya watu hawa mbele za Mungu iliyokuwa wakikutana na Mungu, kuna neema za namna mbalimbali zinaachiliwa katika maisha yao. Watu wengi wameitwa kuwahudumia. Ni kama vile niseme ni kwamba ni kama wewe umeitwa kuwahudumia watu ambao hawana mahekalu kwenye maisha yao. Kama vile wao walikuwa hawana hekalu kipindi kile katikati yao, unaitwa kuwahudumia watu ambao hawana nyumba ya Mungu katikati, hawana Mungu katikati yao. Unaweza ukaona jinsi maadili yalivyobomoka. Unaweza ukaona hofu ilivyoongezeka. Unajua sasa hivi hata wazazi wanaishi na watu wasiowafahamu kabisa. Watoto wanaokaa ndani, wanakula ndani, wanaishi ndani ya nyumba yako, lakini wajui kabisa. Unakuja kujua wakati unapoona matukio. Unapokuja kutembelea kwenye simu yake kwa bahati mbaya ukakutana na vitu vinavyoendelea huko. Unapoingia chumbani kwake saa 8 usiku kwa ghafla unakutana na kitu cha ajabu mpaka unashangaa, mimi sikujua kama watoto wangu wamefikia hivi. Hilo jambo linapiga viongozi, linapiga viongozi wa dini, linapiga viongozi wa siasa, linapiga viongozi wa kijamii, linapiga jamii. Tuna wakati mgumu sana katika maisha yetu. Ilikuwa ni kipindi ambacho unaweza hata ukaweka geti kwa ajili ya usalama wa watoto wako. Sasa hivi geti halina maana. Weka mlinzi wa Kimasai, mlinzi wa Kichina na mlinzi wa Kijapani. Wana simu hapo ambayo huwezi kuiwekea ulinzi. Utashangaa tu vitu vinavyoendelea. Tuko katika nyakati ambazo huwezi kuwalaza watoto wawili uliozaa wewe mwenyewe kwenye chumba kimoja wa kiume waliobalehe. Maana huamini, unasema sijui wanaweza wakafanyana nini huko. Nilikuwa kwenye sekondari moja nikakuta wameondoa milango yote kwa sababu wanasema we can't trust these guys. Hata wakilala wanne wanne kwenye chumba hatuwaamini, kwa sababu chochote kinaweza kutokea. Ni kitu cha ajabu sana.
Nenda katembelea vyuo vikuu uone matukio yanayotokea kwenye vyumba vya watoto wetu kule kwenye vyuo vikuu. Mimi nimechunga kanisa la chuo kikuu na kueleza mambo nayoyajua. Ni mambo ya kutisha yanayotokea kwenye vyumba. Wanaweza kawa wawili, wanaweza kawa watatu, lakini vitu vinavyotokea ni upagani ambao mpaka ukisikia habari zake nywele zinasisimka, nywele zinasimama, unaogopa, unasema dunia tunayoiendea hii ndio dunia gani hii? Hao ndio mawaziri wetu, hao ndio wabunge wetu, hao ndio madiwani wetu, hao ndio wataalamu wetu wa mambo ya afya, hao ndio madaktari wetu. Hiyo ndio dunia tunayoiendea. Mtumishi wa Mungu, Mungu anakuita wakati wa bonde la kutisha lililobeba mauti, na Mungu akutie nguvu kusimama katika nafasi yako kufanya kazi hii nzuri. Naomba kusikia amina yenye afya. Hekalu lilikuwa limebomoka, lakini pia kuta zilikuwa zimebomoka, kuta za mji wa Yerusalemu. Na hii inaweza ikawakilisha mioyo ya watu jinsi ambavyo haina tena kinga, haina tena breki, ni maisha yasiyo na governor. Ni kipindi ambacho watu hawawezi kuzuiwa kufanya baya wakaelewa. Ni kipindi watu ambao hawawezi kuzuiwa kufanya baya wakakubali. Ni kipindi ambacho jamii haiwezi kukemea maovu na watu wanatakiwa kusikia yale maneno ya hekima wakayasikia. Ile corporate moral authority ya jamii imekwenda. Tuliishi nyakati ambazo baba akikwambia kaa chini unakaa, akikwambia simama unasimama. Nani anakaa sasa hivi? Sasa babake amesema. Tumetoka katika wakati ambao ulikuwa unakaa huko mjini huko, wewe ni meneja wa benki, mkorofishana na mke wako, baba kule kijiji anawaita watu wawili, na ukifika anakuambia kwa nini unafanya fujo? Baba nitakueleza. Anajieleza mama, anajieleza baba, alafu baba anakasirika, anasema kumbe wewe ndio mkorofi, unakaa kaa chini. Leo nani anaweza kumweleza mtoto wake meneja na waziri kaa chini akakaa? Akamwambia utaniambia nini wewe? Nyumba uliokaa nimejenga mimi, kitanda ulicholala unachokitumia nimejenga mimi, chakula unachokula nimejenga mimi. Juzi tu nimekutoa hospitali unakohoa kohoa hapa, alafu unakuja kuniambia kami, sasa nakuacha. Ukakohoe ukafa. Lakini Mungu kama wengine wote wamepoteza hiyo mamlaka ya kimaadili, liwepo kusanyiko la watu ambao neno lao ni mamlaka kutoka kwa Mungu. Wakisema ni mbingu zimesema, wakisema kaa utakaa, unataka hautaki utakaa. Niliwahi kumfukuza trafiki mmoja mjinga barabarani. Nimekutana naye akanidhalilisha, akanionea, akanitukana. Nikamwambia wewe ndugu, mimi ni mchungaji, haya maneno yote ya nini? Mimi si mtu mbaya. Mimi ni aina ya mtu ambaye wakati mwingine hata ukinionea mimi siendi polisi. Nina muda wa kazi ya Mungu kuliko mambo ya kushitakiana haya. Kwa nini unanitukana? Kwa nini unanidhalilisha? Kwenda zako na uchungaji wako. Ene sipendake kukasirika, kwa sababu mimi nimetokea kwenye jamii ambao wakikasirika wanaweza kufanya lolote. Kwa hiyo mimi sipendi kukasirika. Moja ya kitu nilichojizuia katika maisha yangu ni sipendi kukasirika. Sio kwa sababu ni mjinga, kwa sababu nimetoka kwenye jamii ambayo hasira huwa inazaa madhara makubwa. Kwa hiyo nimekuwa nikijizuia sana kukasirika. Sio kwa sababu sijui kukasirika, kwa sababu sipendi kurudi kwenye yale maisha. Lakini huyu mtu alinitendea mpaka aka cross line, nikasema it's enough bwana. Kwa hiyo nikakasirika kidogo. Napenda kusikia. Nilikasirika kidogo. Na nilipokasirika kidogo nikauinua uso wangu, nikasikia upako huko juu yangu. Sasa unajua ukikasirika na mafuta ni tofauti na ukikasirika hauna mafuta. Unapenda kusikia? Kwa nikakasirika nikiwa na mafuta. Nikamwambia ndugu, ndio nakuona kwa mara ya mwisho. Sitakuona tena barabarani. Sitakuona tena barabarani. Ni mara chache nimefanya namna hii. Niliwahi kufanya kama hivyo wakati fulani Zanzibar. Nimenunua kiwanja, mtu akanidhulumu kiwanja. Kiko very strategic area, kakipiga bei. Nikakutana naye nikamwambia, ndugu, mimi unajua sina muda wa kukupeleka polisi, sina muda wa kukupeleka mawio, sina muda wa kukupeleka sijui kwenye vyombo vya habari. Mimi nina kazi ya Mungu. Mimi nianze kazi kuhangaika kesi siku ya kwanza, mimi sina huo muda. Wewe si unajua kudhulumu.
Safari ndio umekutana na mtu anayeweza kudhulumiwa vizuri kwa sababu hakushtaki. Sasa huyu alinikera kidogo na nikachagua kuhasirika kidogo, lakini sikukasirika sana. Na yule nikamwambia, unaniona kwa mara ya mwisho, hautaniona tena katika dunia hii wala kwenye ulimwengu ujao. Nikageuka. Sijui alipigwa na hofu ya namna gani ya kimungu. Yahe, maneno gani haya wamnenea mwenzio, bla bla bla. Nikaona hii dalili ya toba, kwa hiyo nikamgeukia. Nikamwambia, kulikoni kwani? Akasema nimeuza pale lakini hela ninayo, sijala zote ninazo. Nikamwambia umekula shilingi ngapi? Akaniambia nimekula 300,000. Sikio nilikuwa nimetembea na pesa. Sijui ilikuwaje nikatembea na pesa. Nikamwambia nakusaidia kulipa deni. Nikavuta laki hizi mbili. Nikamkabidhi. Nikamwambia siku ile wakati tunaandikishana tuliweka wanadamu. Sasa hivi mashahidi hawatakuwa watu. Sasa hivi asiweke mashahidi watu. Siweke mashahidi watu. Akaniambia shahidi watakuwa nani? Nikamwambia kama hujawahi kusikia mwembe ukiongea, utasikia kwa mara ya kwanza. Unapenda kusikia shahidi wangu akiongea? Nikamwambia huu mwembe utasimama kati yangu mimi na wewe kwenye haki na utauona ukizungumza. Yahe, maneno hayo yote mia nini yahe? Najua nataka kuongea nini? Nataka kuongea moral authority. Kinywa chenye mamlaka, kinywa chenye kauli. Ukisema ni Mungu amesema, ukitabiri ni Mungu ametabiri, ukiamuru ni Mungu ameamuru. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kinywa umepewa wewe, utasema vitu vitatokea, utatabiri vitu vitatokea katika jina la Yesu Kristo. Nchi yao ilikuwa imekaliwa na wageni. Nchi yao ilikuwa imemiliki, walikuwa hawafaidi baraka zilizoamriwa kwao. Unajua kwa lugha nyingine ni uonevu, ni dhuluma. Na Mungu anamwambia ninakwenda kuiondoa dhuluma, nakwenda kuondoa uonevu, nakwenda kuing'oa dhambi katikati yenu. Mimi nitawatoa kwenye makaburi. Yaani mtasimama mbele yangu mkiwa hai, mtasimama mkiwa mmejaa Roho Mtakatifu kama jeshi la watu wa nyumba yangu. Haikuwa kitu rahisi kwa sababu ya uhalisia wa hali ya watu wale ilivyokuwa. Walikuwa wanasema sisi tumekuwa kama mifupa mikavu, tumepoteza matumaini. Watumishi wa Mungu, una jukumu kubwa, sio jukumu la kawaida. Tumetoka kwenye nadharia, sasa tunakwenda kwenye vitendo. Na mimi ninashawishika mmeiva. Mimi ninashawishika mmeiva. Mimi ninashawishika mmeiva. Mkalitumikia kusudi la Mungu kwa viwango vya wivu wake, kwa viwango vya hasira yake. Kuna watu wanauawa, kuna watu wanaonewa, kuna watu wanafilisiwa, kuna watu wanatendewa yasiyopasa, kuna watu wanaishi katika dhambi, kuna watu wameamini hawawezi kutoka tena, kuna watu wameaminishwa uongo, kuna manabii wanawatabiria uongo, kuna watu wanaibiwa kwa kuuziwa mafuta na chumvi, kuna watu wameamini hiyo ndio injili ya kweli. Kuna watu hawawezi kulitaja tena jina la Yesu. Kuna watu wamelishusha jina la Yesu kwa viwango vya sakafu, kwa viwango vya matopeni, kwa viwango vya shimoni. Mungu anakuita kuliinua jina la Yesu kama bendera iwekao juu ya milima kuliko milima yote. Mungu akuwezeshe na Mungu akubariki. Ndoa zimeharibika, vijana wameharibika, miundombinu ya kiroho imeharibika, madhehebu yanakufa na makanisa yanakufa. Mungu alikusudia watu wake wawe baraka kwenye nchi ambayo Mungu amewapa. Naomba wewe ukawe baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukakatae hofu na tukalete matumaini. Tukashughulika na misongo ya mawazo inayoishi kwenye maisha ya watu, hofu za kila namna na kukata tamaa kwa kila namna na kila aina ya ukatili unaoendelea katika jamii.
na katika familia na katika maisha ya watu. Watumishi wa Mungu, ninapozungumza ujumbe huu, hatua za uamsho katika bonde la mauti, nataka nimtafakari nabii huyu namna alivyokubali kuisikia sauti ya Mungu na kuitii, na namna Mungu alivyomtumia kuleta mabadiliko makubwa katika nchi. Kuna wakati huwa ninasimama nasema, Mungu, laiti ningelikuwa na kila kitu ninachokihitaji, lakini itosha kwamba nina wewe Mungu unaenda pamoja na mimi. Kazi ni kubwa kuliko vile tunavyoweza kwa rasilimali zetu, na kama ni kwa akili zetu wenyewe haitoshi. Ndio maana unaona kuna mambo ambayo Mungu anamtazamisha Ezekia, na mimi nimeagawa katika namna tatu. Namna ya kwanza, Mungu alipomchukua Ezekieli, jambo la kwanza alitaka aone kabla hajamwambia chochote. Ule mstari wa kwanza na mstari wa pili, anamchukua anampeleka mahali pa kuona, aone uhalisia wa ukubwa wa kazi, wa ugumu wa kazi, wa namna hali ilivyoharibika. Na unaposoma mstari ule wa kwanza na mstari wa pili, unaweza ukaona jinsi ambavyo yeye mwenyewe Ezekieli anavyosema katika mstari wa kwanza. Anasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lilikuwa limefanya nini? Limejaa mifupa. Akanipitisha. Kwa hiyo alikuwa anapitishwa aone. Akanipitisha karibu ya lile bonde kila mahali, pande zote. Na tazama, palikuwa na mifupa mingi. Ilikuwa mingapi? Mingi. Na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Alitaka ajue hali ya mifupa na jinsi jukumu lake lilivyo kubwa. Alikuwa kabla hajamwambia anatakiwa kufanya nini, alimpeleka kwenye bonde. Na mimi nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, ni kanuni ya kimungu. Kwanza nataka watu wake waelewe shughuli ilivyo kabla hajaanza assignment. Hata alipokuwa anatuma wapelelezi kwenye nchi ile, kabla hawajaingia akamwambia twendeni mkaone kwanza. Sasa kuona huwa kuna wagawa watu. Kuna wagawa watu katika makundi mawili. Umeelewa? Watu wale wanaorudi na habari mbaya na watu wale wanaorudi na habari njema. Na unajua kabla Mungu hajakutumia anataka uone. Utaziona, utaletewa very complicated situation. Utakutana na, yani shetani atafunuliwa kwako na uwezo wake na kazi yake. Sio tu kinyume na wito ulioitiwa, ni kinyume na pia na mazingira yale ambamo wewe Mungu amekutuma. Yani hapa utachagua kukata tamaa ama utachagua kusimama na Mungu. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Na neema ya kuona wakati mwingine inaweza ikaja hapo tu unapotua kwenye lile bonde. Lakini uzoefu unaonyesha wakati mwingine inabidi uzunguke kwenye lile bonde. Maana Biblia inasema hivi, akampitisha kwenye ule uwanda kila mahali. Maana aliona ameona kona hii lakini hajaona sawa sawa. Nimpeleke na kona hii hajaona sawa sawa. Nimpeleke na kona hii hajaona sawa sawa. Nimpeleke na kona hii hajaona sawa sawa. Utapelekwa ili uone uhalisia, ili wale wanaotoroka watoroke, ili wale waliochagua kwenda kupanda makanisa wachague kuwa wachungaji wasaidizi. Maana kuna wengine wala hawana huo wito wa uchungaji msaidizi, lakini wameliogopa bonde. Na wengine wataandika mpaka na barua kwa katibu mkuu, katibu mkuu, naomba kupewa kanisa. Wako wanaostahili kwa sababu ndio wito wao, lakini watu wanaokimbia mabonde. Najua sio wewe. Unajua kuwa mwalimu ni kipawa cha baraka sana. Na watu wengine wanafikiri to be a teacher is an easy. Njoo huku, si mzee amekwambia njoo huku. Lakini kuna watu watakimbia bonde kwa wanafikiri huku ni pakuponea. Huku nako ni bonde lingine. Waulize wazee, usione wamekaa na makofia.
Na kuna mifupa yake huko. Ninaomba usiwe wale watakaobeba ujumbe mbaya. Naomba uwe miongoni mwa wale watakaosema mimi hata kama nimeona ugumu wa kazi, lakini hii ugumu huu sio kwa ajili yangu, ugumu huu ni kwa ajili ya Mungu. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Na nataka nikwambie, Mungu hajawahi kuchagua njia fupi wala njia nyepesi anapotembea na watu wake. Sijawahi kuona hivyo. Yaani kama kuna Mungu ambaye, kama tuna baba asiyejua kudekeza, ni baba wa mbinguni. Waulize mitume, waulize manabii, sijawahi kuona baba wa huyu wa mbinguni ni baba anayejua kudekeza. Hajui kudekeza kabisa. Wewe ungekuwa wewe Mungu, unaweza kuambia watoto twendeni safarini, alafu hakuna chakula, ambia twende tu, tutakipata huko. Nguo zetu zikichakaa, msio na wasiwasi, tutazipata huko. Jangwani kuna maduka? Hakuna maduka. Kwani nyinyi mna wasiwasi gani? Huyo baba anajua kudekeza? Baba huyo hajui kudekeza. Ilikuwapo njia fupi ya kufika Kanaani, akawapitisha njia ndefu. Hajui kudekeza. Mimi sitasahau siku ile wakati ananiita nikiwa mwalimu, ananitua kwenye visiwa vya Zanzibar. Mimi namuuliza Mungu, kwani nitafikia wapi? Inakuhusu nini? Unajua kuna majibu mengine afadhali wewe Mungu hakukujibu chochote. Maana kuna majibu mengine bora asikujibu. Utafikia wapi? Inakuhusu nini? Nitakula nini? Inakuhusu nini? Nani atakuwa nyuma yangu? Inakuhusu nini? Watoto wangu watasomaje? Itakuhusu nini? Yaani kuna watu wengine hapa mnavotoka hapa tu pa na kibarua kinaota kesho. Yaani unajikuta huwezi kwenda kazini. Yaani mpaka unaamua kabisa unaenda kazini, lakini unaishia njiani, unarudi nyumbani. Nasikia moyo umekataa. Yaani hata neema ya kuandika kwamba nimeacha kazi, kuna wengine hamtapewa. Yaani utajikuta tu huendi kazini na umefukuzwa kazi. Mungu anajua, Mungu amedekeza hivi. Na wafahamu wachungaji namna yao ya kuacha kazi, hata muda wa kuandika hawakupewa. Yaani unaandika karatasi, umeshika tu karatasi, hata namna ya kuanza kuandika huoni niandike vipi. Unajikuta huko barabarani tu, Yesu anawapenda. Sasa akishawapenda nyumbani mtakula kupendana pale. Huyo Mungu anajua kudekeza huyo? Huyu Mungu hajui kudekeza. Huyu Mungu alinyang'anya chaki darasani. Bwana Yesu asifiwe. Alininyang'anya tena kwa kuniambia hautaendelea kufundisha hapa, utaondoka. Afadhali mwenzangu ulipata nafasi ya kuandika barua ya kuacha kazi. Mimi nilifukuzwa kazi. Nilipigwa ridana na Mungu mwenyewe. Niliwekwa katikati la jopo la wakuu wa imani fulani hivi, wananiuliza kwa nini nyinyi wa Kristo mnafanikiwa? Kwa nini wewe unafanya kazi kwenye seminari ya dini hii? Yaani nilipokuwa najitahidi kujibu ya dini kuta yale majibu ndio yaliwaharibu, nikapoteza kazi na sina mahali pa kuwashtaki. Nikajikuta mtaani. Niliwahi kuwachinga, sio kwa sababu nilichagua. Nilikuwa nikirudi nyumbani mke wangu ananikanda, ananiambia mume wangu pole. Niliwahi kupita nyakati ambazo tukila miguu ya kuku tunasema wakiitwa watu waliokula kuku leo na sisi tunasimama. Heri yako baba yako ana hela. Mimi sitaki nikutabirie mabaya. Kuna wakati Mungu anaweza akaruhusu. Gari langu la kwanza nililonunua lilipogongwa nikamwendea baba askofu. Sisi wengine tumefundishwa kwa njia ngumu sana. Baba, na moyo unaniuma, ananiambia hivi, bora lile gari limegongwa. Nikamwambia kwa nini baba unasema nani? Kwa sababu moyo wako ulikuwa kwenye lile gari. Nikasema kweli, lakini moyo wangu ulikuwa kwenye lile gari. Amepatia kabisa nabii wa Bwana. Kuna vitu vingine inabidi vipigwe moto ili ubaki na Mungu wako. Na mimi siombi nikutabirie lile gari lako kuungua, wala nyumba yako kuungua, wala kudhulumiwa shamba, kwa sababu umekuwa mgumu wa kuelewa. Hilo nalo ni neno la Bwana. Mungu hadekezi. Mungu hadekezi. Namalizia.
Anataka kwanza uone na uone uhalisia. Lakini jambo la pili, Mungu ukishaona ana neno anakuambia, sasa kinywa chako kianze kutabiri. Akamwambia baada ya kuona, fungua kinywa, fanya nini? Tabiri. Sasa afadhali angelikuwa anatabiria binadamu, anaambia tabiria mifupa. Alafu anawaambia uambie upepo. Inataka uwe chizi ndio unaweza kuongea na upepo barabara. Jamani, upepo wa kaskazi na upepo wa kusi, lazima uwe chizi. Na kuna vitu fulani vya kimungu lazima nati fulani zikae tege, sababu ni vitu vigumu sana. Sio vitu vinavyotegemea akili za wanadamu, vinategemea maongozi ya Mungu. Utahitaji kumsikiliza Mungu. Mimi nimepanda ka kanisa juzi hapa, kana si kana wiki ngapi? Kitu imekaa mahali kona. Si kana wiki ngapi? Na nikawa unajua nilikuwa nimepanga hivi, itakapofika wiki la tatu la mwezi wa 11 tunazindua kanisa. Nimetokea kwa mzee mkuu chini ya baba yangu pale. Nimesema napanda kanisa mwanaume, nikajipinda wiki la kwanza, nikajipinda wiki la pili. Sasa hivi tuna kama miezi mitatu hivi, tuna kama watu kama 30 20 hivi na kitu. Yaani tuko vizuri. Na nikaanza kununua viti. Mliwahi kunisikia, ikifika mwezi wa 11 nitakuwa na viti kama 1000 hivi. Hivi nimeshapambana na viti kama 600 na kidogo. Sasa uzuri wa Mungu, barabara yake haijanyooka. Kwa sababu ikinyoka utadeka. Yaani hivi sijui kama ninaendelea pale. Mwenye eneo akasema inatosha sasa basi. Nikakimbia nikaenda kamwambia mchungaji wangu, sasa vipi, inakuwaje? Wewe unaonaje hivi, umewaga nyumbani na mke na najitegemea, alafu unashangaa unarudi, baba nimekosa hela ya kula na una mke. Hii mbaya sana hivi, nazi sijaelewa. Hivi ndio natabiri Bwana Yesu siondoke hapa. Uondoke vipi? Mwenyewe amesema uondoke. Kwenye hii njia hakuna kudeka. Na kueleza wewe ambaye unaenda shambani, utakutana na vitu vitakavyokatisha tamaa, utakutana na watu wanaokatisha tamaa, utakutana na mazingira yanayokatisha tamaa, lakini kama ni Mungu alikuita, utaona mlango unatokea. Nina ujasiri wa kusema haya kwa sababu namjua aliyeniita. Wewe tabiri, iambie mifupa. Na unajua alipokuwa anaiambia mifupa, kuna vitu vilianza kutokea. Maandiko yanasema hivi, kishindo kikaanza kutokea. Unajua, the heavens never move if you are silent. Unapoanza kufanya vitu ndio unaona na mbingu zinaanza kutembea. Na wakati mwingine Mungu huwa anakupa neema ya kusikia vishindo vya movement katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema akaanza kusikia vishindo, mifupa ikaanza kusogeleana. Na mimi kama kuna muujiza na ushangaa ni kwenye ile bonde la uvuli lile bonde la mauti lile. Maana mfupa wa mguu ulikuwa kule, mfupa wa mkono ulikuwa kule, mfupa wa shingo ulikuwa kule, mfupa wa mgongo ulikuwa kule, kiwiko huku kipingili hapo ilikuwa kule. Kwa hiyo kishindo kilipotokea, mifupa ilipewa akili kutafuta mfupa wa sampuli yake. Yaani ni kama ninaona picha namna hii, mfupa wa mguu unaenda kwenye mfupa wa mguu ambao sio wa kwako, anaambia wewe sio wa kwangu. Niko kwenye kona ile, mifupa inatembea, mifupa inatembea, ya huku inakwenda huku, ya huku inakwenda huku, ya huku inakwenda. Ni kwa nini? Kuna mtu anatabiri yasiyowezekana yanawezekana. Kuna mtu anatabiri yasiyoweza kutokea yanatokea. Kuna mtu anatabiri watu wanaona mauti anaona uzima, watu wanaona mauti anaona uzima, watu wanaona kaburi anaona uzima, watu wanaona maziko yeye anaona uzima, watu wanaona kushinda yeye anaona uzima. Haleluya, haleluya. Na hivi ninavyoongea, kuna wengine mpaka vyumbani mwenu mna mambo yanayokatisha tamaa. Kwenye ndoa zenu kuna mambo yanayokatisha tamaa. Kwenye familia zenu kuna mambo ambayo ni mauti kabisa. Na kuna wengine kwenye wito wenu mnaona tu basi hapa kwa sababu ni ceremony, acha tusherehekee, tule nyama, twende kwenye matatizo. Nataka nikwambie, kinywa chako kitabiri yale unayotaka yatokee. Tabiri yale unayotaka yatokee. Tabiri yale unayotaka yatokee. Tabiri unayotaka yatokee. Unajua Mungu aliwahi kunionyesha maono makubwa mawili, makubwa kabisa mawili.
Moja limetimia, moja sijaona limetimia. Ninaweza kumwamini Mungu kwa sababu aliwahi kuniambia mambo magumu ambayo sikujua kama yatatokea, yakatokea. Niliwahi kuona mara moja nikiwa Zanzibar, nimewahi kuona mara moja nikiwa Mzumbe. Nilipokuwa Zanzibar haikuwa Zanzibar, ilikuwa ni Dar es Salaam. Miaka ile nikiwa mdogo navaa kaptula, sijaitwa hata sijawa mchungaji. Akanionyesha nitakuwa kwenye barabara zote za nchi hii. Barabara zote za nchi hii. Mpaka rafiki yangu mmoja nilikuwa nikimsimulia kila wakati, akaniambia hivi, naomba wakati huo nije kuwa dereva wako. Wala sikujua kama siku moja nitakuja kuwa katibu mkuu. Ya kwamba nitapita usiku na mchana kwenye barabara za nchi. Sasa hivi siwezi kusema tena yale maono hayajatimia. Maana ni mkoa gani ule sijaufika? Mkoa pekee ambao nilikuwa sijafika ni mkoa wa Katavi, na nimetoka juzi Katavi na Sumbawanga. Nimemaliza mikoa yote ya Tanzania. Maono ya pili alinionyesha nikiwa kwenye ndege, nina timu za huduma za wainjilisti na wamishonari. Ninapaa kwenda mataifa mpaka idadi siwezi kuijua. Nimeenda mara moja tu na nimeenda mwaka huu. Ndio mara yangu ya kwanza natoa tongo tongo za kutoka nje nchi. Nilikwenda Minnesota. Sasa ninaona nyingi sana. Na ninaomba kwenye mojawapo ya trip tuwe pamoja. Wangapi wanasema tunaomba ikiwezekana na mimi niwemo kwenye ile trip? Mimi namwamini Mungu huyu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana kanisa nililopanda ninaita Liga Mission, ni kanisa la kimisheni, maana litasafiri duniani na nguvu ya Injili. Haleluya. Na tena sipendi kabisa mtu kuniambia sasa hivi unakaribia miaka 60 umeshazeeka. Wewe unaniambia nini? Miaka 60 mimi bado niko dogo kabisa. Yuko mwanamume mmoja ndio anaitwa anaitika hivi kwa mara ya kwanza na miaka 80. Au umesahau habari ya Musa? Musa anaanza gospel miaka 80. Leo tunasoma vitabu vyake, kitabu cha Musa, kitabu cha Musa. Mimi ngoma bado mbichi. Jamani, haleluya! Tikisa mkono, sema yeah! Sema fire! Sema ama zake ama zangu. Ndio maana unaona mifupa inatembea. Baada ya mifupa kutembea unaona kuna vitu vinaonekana kwenye ngozi. Anashangaa anasema hapana, kuna dalili kama ya mishipa hivi. Anaangalia vizuri anakuta ni mishipa. Mara unaona kama kuna damu inatembea. Mara unashangaa ni kama kuna nyama inatokea. Mara unashangaa una jamaa wako vile yake ilikuwa amelala chini. Alipokuwa anaona vitu vinatokea ndo akaendelea kutabiri. Baadaye akaambia hivi, usiendelee kutabiria miili, uambie upepo. Mara hawa hawainuki hapa bila kuambia upepo. Akaanza kuwa kama kichaa, upepo wa kaskazi, upepo wa kusi, upepo wa magharibi, upepo zikawa zinavuma zinaingia fyu fyu fyu. Mara anashangaa jeshi limesimama. Ukifika pale mwishoni utaona naambia hivi, makaburi yatawatapika. Yaani makaburi yalitema. Yaani makaburi yaliachia. Ngoja nikwambie kitu, Mungu hajawahi kuwa na special people. Nilipokuwa mdogo nilikuwa naamini kuna watu very special kwa Mungu, yani wako unique. Hao ndio Mungu amewapendelea. Hakuna, mimi nilifika mahali nikasema hakuna mtu special kwa Mungu. Nitawaheshimu watu wote, lakini nitabaki na identity ambayo Mungu ameniitia. Sio kama unanielewa. You are so unique. Ninapokutazama hapa mimi naona naliangalia likomando fulani hivi ambalo linaweza likatumwa Iraki, likatumwa Japani, likatumwa Misri, likatumwa popote saa yoyote. Mimi naliona lijemedali fulani liko hapa ambalo Mungu anaweza kufanya nalo mambo yasiyo ya kawaida, lenye uwezo wa kuinua viwete, kuinua vipofu na kufanya kitu chochote. Benson Idahosa, Bishop wa Church of God, akiwa kijana mdogo wa CS, na unajua alikuwa mu Assemblies of God kabla hajawa Church of God. Mchungaji wake akawa anahubiri Marko ile sura ya mwisho, vipofu wataona, viziwi watasikia, mtafufua wafu. Akamwendea mzee mchungaji akamwambia, baba, haya maneno yanatuhusu hata sisi. Akasema ndio yanawahusu. Unataka kuniambia mimi naweza kufufua mtu? Sana. Dogo akamuuliza, wewe umewahi kufufua mtu? Akasema mimi sijawahi kujaribu, lakini hiyo haimaanishi kwamba Mungu huyo wa neno hili hawezi. Akafanya kitu ambacho sijawahi kumsikia mhubiri mwingine wote amewahi kufanya. Kutokea asubuhi mpaka jioni anatafuta wapi kuna msiba, mpaka anaulizia, hamjasikia mitaa hii kuna mtu kafa? Wanamwambia hamna. Sasa hii itajuaje kama Mungu anafufua? Anaenda huku mpaka jioni, jua linakwenda kuzama, akakutana na msafara wa binti mdogo amefariki, wanampeleka makaburini.
Akaomba mechi yake ya kwanza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mechi yake ya kwanza anaipata jioni, jua linakwenda kuzama. Akamwambia Mungu, ninaomba hii mechi niicheze. Akamwambia ingia ucheze. Dogo akaiomba. Mwana CS hajawa mchungaji, hajawa kiongozi wa idara, hana cheo chochote. Amelisikia neno kama wewe unavyolisikia neno. Unajua ile mechi ilipigwa, ilikuwa ndo maiti yake ya kwanza kufufua. Wale wanaofahamu historia yake mpaka anafariki alikuwa ameshafufua si chini ya maiti 40. You can do it. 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 Na naomba nikutie hasira. Usifikiri ni kwa kusema tu kama ambavyo watu wengine wanataka kutudanganya ya kwamba utasema tu pa itatokea. It's not easy like that. Ndio maana Mungu alimprocess. Alitabiri mara ya kwanza, kuna vitu vilitokea kwa sehemu. Akatabiri mara ya pili, kuna vitu vilitokea kwa sehemu. Akatabiri mara ya tatu, alitabiri mara nyingi. Usifikiri utafika tu pale utasema sasa nataka kanisa la maelfu, linatokea baada ya siku ya pili. Haiwagi hivyo. Wengine mtakula miaka 5 mnachunga watu wawili. Wengine mtakaa mpaka miaka 10 mnachunga watu 6. Alafu wanarudi nyuma wanne, alafu mmoja anaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wangu nilikuwa naenda kuchukua vyombo Juma, mkutano wangu wa kwanza nilikuwa nachukua vyombo, ananipa kila jioni, ananipa kila jioni, ananipa kila jioni. Nilipokuwa napiga crusade ya pili, akasema tumekaa kikao, tumefanya maamuzi, sasa vyombo vitakuwa havitoki. Sema baba kabisa, mimi sikulelewa malezi ya kudeka kiroho wala kimwili. Yaani sijui Mungu aliamua. Sijalelewa kwa kudeka nyumbani, mzee Gabriel Marwa ilikuwa ni mguu pande mguu sawa. Sijalelewa kwa kudeka mzee Kaganga ilikuwa mguu pande mguu sawa. Sijalelewa kwa kudeka ofisi kuu mzee Mtoka Mbali ni mguu pande mguu sawa. Mimi sijui kudeka. Kwa ukitegemea nitakwambia mpendwa, uwe na amani, ukilia tutakupa kitambaa, hatukupi. Mungu hawezi kutumia watu wanaopenda kudeka, watu wanaopenda kununa na kususha. Mungu anapenda majemedali, watu wanaopiga hakuna kitu kimetokea, wanapiga tena, wanaenda tena, wanaenda tena, wanaenda tena, wanaenda tena. Watu wasiokata tamaa, watu wenye uwezo wa kung'ang'ana kwenye magoti, watu wenye uwezo wa kutabiri hakuna kitu kinatokea na hawaachi, watu wanaopambana kwa kila wanachokiamini. Tabiri. Ndio maneno Mungu aliyemwambia mtumishi wake, akamwambia tabiri, akamwambia tabiri tena, akamwambia tabiri tena, akamwambia tabiri tena, akamwambia tabiri tena, akamwambia tabiri kwa mifupa, akamwambia itaburia upepo, akamwambia tabiria kama kaburi. Yakawatema. Jambo la kwanza, ona. Na uwe umeona vizuri. Usione kwa macho ya woga, ona kwa macho ya imani. Jambo la pili, tabiri. Siogope kutabiri. Ndio maana umepelekwa shule useme vitu ambavyo Mungu anataka useme, sio mambo yako na akili yako na ujanja ujanja. Tabiri. Tabiri kwa uvumilivu. Tabiri kwa machozi. Tabiri kwa imani. Tabiri tena tena. With consistency and perseverance. Tabiri tena. Mimi napenda toto lile ambalo limelala, nimezaa, limeenda kuanza maisha, alafu limelala karibu siku tatu halijapata, na litembea, naambia baba, mimi leo siku ya tatu sijala, lakini usijali sana. Mimi huyo mtoto nampenda. Lakini toto ambalo umezaa limeshamaliza nyumba zote za mtaa, sisi tunakufa huku, sisi tunakufa huku. Toto lile linahitaji makofi mawili na robo. Nisaidie kumgusa mwenzio, mwambie komaa, komaa, komaa. Sio kapo, kanisa hili halina upendo, hawanitazami, kanisa hili halijali, hawanitazami, watu wamekuja hapa na masuti yao, wana mahela, lakini mimi hawanisaidii.
Kuna watu wanatakiwa kusaidiwa kwa sababu aina yao ya shule ni tofauti. Wewe hupaswi kusaidiwa kwa sababu shule yako ni ya tofauti. Mwambie hasa wewe, mguse hasa wewe, wewe hutaki kusaidiwa wewe. Sumbua watu tu. Oh, mimi nahama dhehebu hili halina upendo. Mungu anakimbiwaga. Kamuulize Yona, kuna shule maalum ambayo lazima uipite na lazima ufaulu, lazima utokee kitu cha aina hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimetembea kwa kaptura nikiwa nina suruali. Nimekaa chini nikiwa na makochi. Nimetembea na nguo za kubadili wakati nazo nguo za kutosha, na unaingia chooni unatoka una nguo nyingine kwa sababu unahisi kuna mtu ananiwinda. Unakaa namna, yani unatembea kama na bado unahubiri. Alafu unakaa mimi jamani, sisi wengine tuna roho ya, tuna damu ya kunguni. Ulitumia kipimo gani? Na kutia moyo kapambana. Na kutia moyo kang'ang'ane. Na kutia moyo kila ambacho Mungu anasema na wewe nenda kasimame nacho. Kama kuna watu wa kukutia moyo watakutia moyo mbele ya safari. Kama kuna watu wa kusimama na wewe watasimama na wewe mbele ya safari. Kama kuna watu wa kukusaidia watakusaidia mbele kwa mbele. Usikae hapo unalia tu. Mungu hakai na wanaokaa, Mungu anaenda na wanaoenda. Jambo la mwisho kabisa unapomalizia. Jambo la mwisho kabisa, baada ya kuona na baada ya kutamka, Mungu anataka upambane. Baada ya kuona na baada ya kutamka, Mungu anataka upambane, ung'ang'ane. Mungu anawaita wapambanaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukichagua njia rahisi, una hatari ya kudanganywa na shetani. Kwa sababu sijawahi kumwona Mungu anatumia njia rahisi. Ukipenda vya bure, utamtumikia shetani. Vya bure ni ghali sana. Usipende sana dezo. Ukichagua njia fupi, uwe mwangalifu, huenda utakuwa umetoka kwenye wito wako. Mungu hajawahi kutumia njia fupi kutengeneza watumishi majemedari. Hajawahi kutumia njia rahisi kutengeneza mashujaa. Nataka uelewe hivyo. Na mimi leo natamani nikuombee neema ya kusimama bila kujihurumia. Sijawahi Mungu kuona anafanya mambo makubwa ya kupita vya maana juu juu. Ukiangalia madini yako chini. Ukiangalia dhahabu iko kwenye kina. Yaani ni natural formula. Hakuna vitu vya maana vinapatikana kwa kuokota. Utaokota mizoga, utapata vitu halisi. Sijawahi kuona samaki mkubwa anaweza kujaa kwenye Land Rover anapatikana ufukweni. Mimi nimezaliwa kando ya ziwa Victoria. Sangara anapo utapata vidagaa. Wewe unapenda vya bure bure, hapo utapataga vidagaa na maisha ya kuungaunga tu ya mradi umekula, hakuna kitu cha maana. Utaona vipawa vinavyotikisa ardhi na mbingu. Unataka vitu vitakavyoitikisa Tanzania na mamlaka za wanadamu, nenda kwenye kina, nenda kwenye kilindi. Mimi nimemaliza. Simama kwa miguu yako nikubariki. Inua mkono wako mmoja namna hii. Sema, Baba, katika jina la Yesu, nasikia hasira na naipokea kwa sababu ni hasira yako, ama za shetani ama zangu.
Sisalimu amri na sitii huruma. Nitakuchapa shetani kwa hasira ya Mungu. Nitaenda nakotaka niende.